Hujambo na karibu mtazamaji popote pale ulipo sasa hivi ukiendelea kufuatilia televisheni yetu popote pale ulipo. Ni muda na wasaa mwingine tena leo tunakutana kwa ajili ya kuweza kujadili mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakitokea katika maeneo mbalimbali, lakini ikumbukwe pia sasa hivi kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na swala la machinga au hao wajasiriamali ambao katika miji tofauti tofauti kumekuwa na sintofahamu ya namna gani ambavyo wamekuwa wakipangwa na vile vile ni taratibu zipi zinapaswa kufuatwa kwao ili waweze kufanya biashara zao vizuri zaidi. Katika kipindi kilichopita ulikuwa na mwenzangu Prosper Mfugale ambaye aliweza kumwalika hapa mchumi na waliweza kujadili mengi, na leo pia nimepata nafasi ya kupata mgeni wangu hapa studio na tutazungumza naye mengi, na hivi punde tu tutakwenda kukianza kipindi chetu rasmi, lakini kabla ya kuanza tupate mapumziko kifupi, nitakaribia hapa. Mimi ni Dickson Kanyika. Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji kwa mara nyingine. Kama alivyojitambulisha, mimi naitwa Dickson na hii ni Taarifa Africa TV kwa udhamini mkubwa kabisa wa Ramika Safaris and Tours Limited. Tuko sambamba kabisa na matangazo haya na kufikia hapa ulipo moja kwa moja kupitia Njombe TV ambayo iko hapa mkoani Njombe, lakini pia kupitia Taarifa Africa TV. Kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia hapo ulipo. Karibu sana popote pale ulipo. Nilikuahidi kwamba niko na mgeni hapa studio na sasa tuweze kumfahamu. Karibu sana. Huyu si mwingine ni Johnson Eli Mgimba. Huyu ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Karibu sana mheshimiwa.
Okay.
Ninayo furaha sana leo kuwepo na wewe hapa na ni fursa nadhani tutakwenda kuyajadili mengi zaidi.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Na pengine tuanze kwa mtazamaji ambaye bado hajakufahamu vizuri, jitambulishe kwa majina ili tuweze kwenda sambamba kabla ya kuweza kukianza kipindi chetu.
Ya, kama ambavyo umesema, majina yangu mimi naitwa ni Johnson L. Mgimba. Mimi ni mchambuzi tu masuala ya siasa, uchumi, maendeleo, vijana na jamii kwa ujumla.
Naam. Karibu sana leo kupitia studio za Njombe TV lakini vile Taarifa Africa TV tumepata nafasi ya kuwa na wewe. Tunajaribu kuangalia kwa kina zaidi hili swala la machinga. Pengine kwa kuanza, hebu tuangalie kwa mtizamo wako na uzoefu wako, machinga wana mchango gani hasa katika taifa hili?
Katika taifa letu, nizungumze kwa muktadha tu wa nchi yetu ya Tanzania, mchango wa machinga katika maendeleo ya nchi yetu ni mkubwa sana, na hasasa ukizingatia hiki kipindi cha miaka 4 5 iliyopita ambapo kulikuwa kuna changamoto sana ya ajira zilizo rasmi. Unajua machinga ni ajira zile ambazo hazipo rasmi. Mtu tu akipata kijisenti chake fulani ananunua mayai kwa 7,000, anaenda barabarani anauza, atapata 12,000, ataingiza 4,000, atarudi nayo nyumbani. Na machinga ni mtu yeyote. Ndio maana nimesema kwa kipindi cha miaka 4 hii iliyopita kumekuwa na ongezeko kubwa sana la machinga, kwa sababu graduates wengi wametoka vyuoni na kwa kuna changamoto kubwa ya ajira na watu wengi wako hapo majumbani. Sasa haraka haraka mtu sehemu ambayo anaweza kujiajiri asubuhi akaamka akaenda kujiajiri ni sehemu ya machinga. Kwa hiyo imeweza kutusogeza hapa, wale watu hawajawa vibaka mtaani, wamejiajiri huku wanafanya kazi hizo. Kwa hiyo mchango wa machinga katika nchi yetu ya Tanzania kwa miaka hii 5 iliyopita ni mkubwa sana, kwa sababu umeweza kuwabeba hawa vijana ambao kweli waliamua kuthubutu kuingia huko. Wapo akina mama ambao wapo tu majumbani hawana kazi, basi wanapika maandazi yao wanayaweka pale nje, watu wanapata kununua. Hao wote wamekuwa grouped kwenye kundi la machinga. Kwa hiyo huwezi kubeza mchango wa machinga katika taifa letu la Tanzania.
Naam, tukirejelea nyuma kidogo miaka mingi iliyopita, swala la machinga limekuwa halikwepeki, tukizingatia awamu pia za uongozi uliopita, tukianzia kipindi kile kwa haraka haraka tu kile kipindi cha mzee Jakaya Mrisho Kikwete, tumekuja kipindi cha mzee Magufuli ambacho kidogo hayati Magufuli kumradhi, kidogo tunaona kwa kiasi chake alifanikiwa kidogo kama kuwaweka sawa, lakini sasa hivi hatimaye hili swala limerudi tena kuleta sintofahamu. Wapi unaona kuna shida?
Ya, hapo pana pande tatu ambazo ninaweza nikazizungumzia kwa ufupi ufupi sana, ambapo ndipo changamoto ilipo. Unajua, kiongozi wa nchi yeyote yeye ni mbeba maono.
Na anayatoa yale maono kwa watu anaowaongoza. Sasa hapa katikati pana kundi la wale watafsiri wa yale maono ya kiongozi. Alafu kuna kundi la tatu ambalo ndio wapokea wa yale maono ambao wanufaika au wanaoweza kuishi yale maono. Kwa hiyo pana changamoto kati ya mtafsiri ya mtoa maono na mtafsiri wa maono kwenda kwenye utekelezaji. Ndio changamoto hapo ilipotokea. Viongozi wetu ukianza kwa hayati, ni kweli Magufuli alitoa baadhi ya bureaucracy zilizokuwepo, zilizowakandamiza sana hawa machinga, masharti magumu magumu, aliweza kuyatoa na kutoa uhuru. Kwa unajua tafsiri ya machinga ni kweli ni mtu, ilitoka kwenye neno la mtu anayetembea na bidhaa, sio mtu aliyesimama mahali ambaye amejenga kibanda mahali, ni mtu anayetembea. Lakini sasa wamekuja kuwa grouped wote hapo, mama ntilie, mama lishe, baba lishe, hao wenye bidhaa wamemwaga nje. Nimesema wale akina mama nyumbani wanapika maandazi wanaweka nje, wote wamekuwa grouped kwenye kundi la machinga. Sasa mheshimiwa, tukianza utawala uliopita, ni kweli ulitoa vikwazo, kulikuwa kuna vikwazo kidogo huko nyuma vya machinga, maeneo mengine hawaruhusiwi kuingia na vitu kama hivyo. Ndipo Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli akalitoa lile kwamba jamani, machinga sitaki wabuguziwe hawa, mahali popote nenda kauze bidhaa zako, kwa sababu wewe you are a matching guys. Lakini akatoa angalizo, kama watu tulimfuatilia, alitoa angalizo kwamba huu uhuru ambao nimeutoa kwa machinga sijautoa waende wakajenge, mkajenge tu vibanda hovyo hovyo tu barabarani. Alitoa uhuru wa watu sasa kuandaliwa, kutolewa zile bureaucracy zilizokuwepo, urasimu uliokuwepo, watengewe maeneo. Kwa unaona kwamba toka enzi za Magufuli huu utaratibu uliokuwepo, lakini wale watafsiri wa yale maono ya rais ndio changamoto ilipokuja kutokea. Sasa usitegemee rais atatoka juu aje aanze kukimbizana na machinga watoe vibanda barabarani. Hapa kuna kundi la watu ambao wanataka kutafsiri maono ya rais.
Okay.
Kwa hiyo rais alishatoa ule mwongozo toka muda kwamba hawa machinga wanaotembea waliruhusiwa kupitia, wamama wenye juisi, upo na kidumu chako cha juisi unaruhusiwa kupita popote pale. Umebeba soksi zako unaruhusiwa kupita kokote. Kuna kipindi walikuwa wanazuiwa kwamba maofisini wameweka na bango kabisa hakuna kuingiza nani, lakini nafikiri hiyo ndio Mheshimiwa Rais aliyoruhusu kwamba waacheni wapite mahali popote pale wafanye bidhaa zao, lakini wasijenge vibanda.
Utaratibu wa kuwapanga hawa machinga, tulimtizama pia Rais Samia Suluhu Hassan alionyesha kukerwa kidogo na namna ambavyo wamekuwa treated huko mitaani.
Hiyo ndo tunarudi kwa hawa ndugu zetu watafsiri wa maono ya rais, kwa sababu sasa wale yani hatuwezi tukawa, kwa sababu wapo wanaofanya vizuri, lakini wengi wao sijajua huwa wanakutwa na nini, kwa sababu Mheshimiwa Rais kweli katoa lile ono kwamba jamani, hawa ndugu zetu tuwapange kwenye maeneo rafiki waweze kufanya kazi, lakini tulishafanya mistake, tulishawaruhusu hawa watu wakawa wameshajenga vile vibanda vyao.
Okay, hapo hapo kabla hujaendelea, tafsiri ya maeneo rafiki ni nini hasa?
Maeneo rafiki ni kama ambavyo tumeona namna walivyojenga, walijenga maeneo hatarishi, lakini kubwa zaidi walikuwa wengi waliblock zile biashara za msingi, kwamba mtu ana duka la vyombo nyuma ambaye ni halali na amemlipa kodi, lakini kuna mwingine amemwaga vyombo vile vile kwa nje, anauza kwa bei rahisi na sio mlipa kodi na halipi kodi yoyote. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni hawa sasa wenye maduka waliamua kutafuta matching guys watu wao, kwamba wanawapa vyombo wasambaze, wao wanatembeza, kwa sababu sasa hakuna namna. Kwa hiyo ule uhuru ndio, hizo ndio changamoto zilizopelekea kuona tuwatafutie maeneo rafiki ambayo wao watafanya kazi, wenye maduka watafanya kazi, lakini watakuwa salama. Ukienda Dar es Salaam kwa wamechimba kwenye mamitaro ndio wamejenga vibanda mle. Sasa akija mafuriko ilikuwa inaondoka nao wale watu. Ukienda Kariakoo pale watu walikuwa wanapenyeza, unapita mle kwa watu, magari yanapita. Hii ilikuwa ni maisha hatari sana. Kwa hiyo mazingira rafiki ni ya kuwaweka wao waweze kufanya kazi wakiwa salama, lakini hata wenzao hao wenye maduka nao wafanye kazi. Kwa hiyo hiyo ndo muktadha ambao ilikuwepo. Sasa nirudi kwenye ile hoja ambayo kwamba tulishafanya mistake, tukaruhusu wakawa wamejenga vile vibanda.
Wana familia zao. Kupitia kile kibanda anasomesha watoto, wanapata nauli kila siku, anaenda shule na kila siku jioni anarudi na chakula. Yaani mlo wa siku unategemea mauzo ya siku kwenye kile kibanda. Kwa hiyo ninaona utafsiri wa kutoka maono ya Mheshimiwa Rais kukerwa na yale mabanda ilikuwa ni hawa watafsiri sasa tuandae yale maeneo rafiki tunayofikiri waende, halafu tuwape muda rafiki ambao unawawezesha huyu mtu anapoendelea kuandaa maandalizi ya huku, basi huku aendelee kupata riziki. Kuna kipindi cha uhamisho hapa. Huyu alishakuwa na wateja hapa, unamhamisha huku, anafika pap, yani huku umeshamfungia, aanze huku kwenye jua, hamna wateja, hakuna nini. Kwa hiyo pana zoezi ambalo lilikuwa kilichokosekana hapa ni muda na utu, ambao ndio Chama cha Mapinduzi juzi kimetoa tamko lake kwamba hebu hata sasa kamati za siasa za wilaya za mikoa ziingilie kati hili jambo lisifanyike katika hali ambayo tumeona imekuwa ikiendelea. Kwa sababu nimetoa mfano Kariakoo, kuna mamalishe ye alikuwa anapika chakula Kariakoo, ana watu wake 15 ambao anawahudumia kwa siku. Akienda Kariakoo, akifika pale anaandaa chakula kwa sababu ya watu wake wale 15. Sasa unapomtoa, unapomleta kwenye eneo B ambako aanze kutafuta wateja, hawa watu 15 umeshatoa kwenye eneo lake, huyu mtu lazima apitie changamoto ambayo ni ngumu sana kuanza kuwapata wateja. Ndio maana mamalishe wengi ukienda saa 9 upate chakula kwao, kwa sababu wale watu wao, wateja wao wameshawahudumia. Nenda kwa mamalishe saa 10, saa 11 hupati chakula, kwa sababu wana watu wao fixed. Mchele wake kilo 2, ana watu wake ni hapa hapa, wanakuwa na vibakuli vile vipo vingi. Kwa hiyo wana oda zao. Sasa unapomtoa mathalan tuseme kwa Njombe, unamtoa stendi ya zamani unampeleka Mji Mwema mathalan, anataka aanze akatafute wateja, aanze kutafuta mazingira. Sasa ukishamfungia huku umemmaliza huyo. Kwani bora anapoendelea kuandaa mazingira ya huku, huku mwache aendelee kupata riziki yake. Kwa hiyo ninachokuja kuconclude ni kwamba hapa kilichokosekana ni muda, kwamba hawa watu tumeshaishi nao hivi katika hali hii, kwa nini tukurupuke saizi kwamba tarehe 30 mwisho? Ndio maana unaona hata viongozi wetu wengi tarehe 15 ndio mwisho, anafika tarehe 15 mambo bado magumu, mpaka tarehe 30 mwisho. Muda umekuwa ni wa haraka sana kiasi kwamba kama wale watu walikuwa wanasababisha vifo hivi, ni kweli walikuwa mazingira ambayo ni hatarishi, lakini tuliweza kuishi nao miaka 4 5. Kwa hiyo kuwapa miezi 6 wafanye maandalizi haya ilikuwa ni rafiki kabisa, kwamba ndani ya miezi hii 4 au 5 walau 6 isivuke nusu mwaka, ilikuwa inatosha kabisa.
Tosha kabisa, yes, kuwapanga, okay.
Kwa hapa kilichokosekana ni hicho, muda umekuwa ni wa haraka sana kiasi kwamba hawa watu wanakosa nafasi.
Na mtazamaji ni Johnson Eli Mgimba, mgeni wetu ambaye tuko naye leo hapa tukiangazia swala la machinga na taratibu mbalimbali ambazo zinatumika kuwapanga, ukizingatia kwamba swala hili limeleta kama hali ya sintofahamu ukiangazia miji mikubwa hasa kama kule Dar es Salaam, wameonekana kuandamana na wengine kujaribu hata kutishia kufanya vurugu, lakini tunajaribu kutizama hasa wapi ambapo pamekosewa hususan katika kuwapanga hawa watu. Sasa pengine kabla tujaendelea mtazamaji, tupate mapumziko kifupi alafu nitarejea hapa hivi punde. Naam, mtazamaji, tunarejea tena kwa mara nyingine. Hii ni Taarifa Africa TV. Kumbukwe pia kwa matangazo haya yanakujia pia kupitia Njombe TV katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, lakini vile vile kule YouTube na Twitter. Unaweza ukapita huko uka subscribe kule YouTube na kuacha maoni yako hapo, sisi tutapitia na kuyafanyia kazi. Kumbukwe kwamba tunaye mgeni wetu hapa studio na leo tunaangazia swala la machinga, taratibu zipi, mbinu zipi, mchango wao hasa katika pato la taifa ni upi, lakini vile vile tunaangazia sasa nini kifanyike ili kuona kwamba wanakuwepo katika mazingira ambayo yatakuwa ni salama kwao, rafiki, lakini vile vile mazingira ambayo yanaweza kuwa na manufaa kwao pia. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna yeyote atakayeathirika katika mchakato huu wa kuwapanga hawa machinga. Tafadhali karibu. Naam, nirejea sasa kwako Mgimba. Katika hili swala la machinga na mipango miji, kati ya hawa watu wawili, watu wa mipango miji na machinga, nani ambaye nikikupa nafasi unaweza ukamlaumu?
Mpango miji
Kwa nini?
straight, Kwa sababu ndio nimesema hawa ndio watafsiri wa maono ya rais. Wakati rais anatoa maono, anawapa uhuru machinga kwamba sasa hivi machinga hebu wasibugudhiwe, wanunue kile kitambulisho chao cha kile cha 20,000, wawe huru kufanya biashara, lakini wasijenge vibanda, wasijenge vibanda vya kudumu. Mheshimiwa Rais alitoa hilo angalizo, lakini tukaruhusu tukawaacha, wameendelea kujenga vibanda, tunawaona. Lakini na wao kwa sababu ya shida ndio anatafuta chakula, watoto nyumbani wanamhitaji, analazimika kufanya. Serikali ndio ya kutoa maelekezo kwamba hapa msijenge, mjenge hapa. Kwa hiyo hili zoezi linalofanyika saizi lilitakiwa liwe limeshafanyika enzi hizo, wakati Mheshimiwa Rais hayati Dr. Magufuli akitoa hili agizo, lakini wakaliacha lile, wakaendelea kujenga. Sasa Mheshimiwa Rais Mama Samia kaingia, hapana, hatuwezi kuwa na mji wa namna hii, hebu sasa tuwapange hawa watu. Ameamua kushuka sasa kwenye utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais hayati Magufuli alilotoa, kwa akaamua kuingilia yeye mwenyewe kati. Sasa anapoagiza hawa ndio nao wanaamka usingizini, wanarusha blanketi pale na kuondoka, mamachinga hapa muondoke, mnataka kukaa huku na kesho Ijumaa mwisho. Sio hivyo. Ni kwamba watu wanaendesha maisha kupitia pale, wanasomesha kupitia pale, wamejiajiri pale. Kwa hiyo muda ndio ambao katika kulitekeleza hili zoezi hili, muda ulitakiwa uwe rafiki. Jambo ni jema.
Nimejaribu pia kuzungumza na baadhi ya hawa wataalamu wenyewe ambao wanalitekeleza haya maagizo. Lawama zao kubwa pia zinaelekezwa kwenye upande wa wanasiasa, kwamba wanasiasa wanakwamisha wakati mwingine utekelezaji wa haya maagizo.
Hapana, ndio maana nakwambia kiongozi yeyote yeye ni mtu wa maono, watekelezaji ndio hawa watendaji wetu. Maono ya viongozi wetu yapo clear kabisa. Sasa wao wanapoingia kwenye utekelezaji ndio hivyo, lazima waone kuna utu kule wa kuna namna kuendana na, yaani lazima kukaa chini na kudadavua jambo, haya maono yamekuja, tuyatekelezaje, tukiangalia na watu wetu na ustawi wa watu wetu na vitu viwe ni endelevu na pasipo kuwa disturb hawa waendelee na maisha. Kwa hiyo wanasiasa hawana shida yote ile, mambo yao yapo clear. Labda ingelikuwepo hapa ningeweza kuna aseme wanasiasa ni kipi walichokichangia. Mwanasiasa ni mtu ambaye yeye ni mtu wa maono, anaona, yeye ndo ni kiongozi. Kwa hiyo mtendaji ndo unaingia, ndo wewe ndo mtafsiri wa maono ya mwanasiasa ambaye ndo kiongozi. Sasa nchi yetu ndio inaendeshwa kwa mfumo huo. Wanasiasa ndio viongozi wetu ambao ndo wanatafsiri maono. Hizi professional zetu ndo wanatakiwa kutafsiri yale maono ya viongozi.
Umuhimu wa kitambulisho kile cha 20,000 kilichotolewa na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli uko wapi?
Umuhimu wake ulikuwa ni mkubwa kwa sababu kama narudi mimi kwa watekelezaji, jambo hili lingekuwa limetekelezwa kwa ufanisi, kilikuwa kina umuhimu wake kwa sababu ndio kilimpa uhuru machinga. Ameshalipa ile 20,000 yake, awe huru kwenda popote pale, afanye biashara popote pale, lakini asijenge kibanda. Yeye ni machinga hizi. Lakini kama anataka kujenga, basi ni kwenye yale maeneo rafiki yaliyoandaliwa, kwamba kwa wanaotaka kujenga ni hapa, wanaotaka kuweka vibanda vyao ni hapa, lakini wengine wote waliruhusiwa kutembeza. Tembeza juisi maofisini huko. Una soksi zako tembeza maofisini. Una nguo zako umeenda kuchukua kwenye umedaka, pita nazo barabarani. Upo na kitambulisho chako, upo huru. Kwa hiyo kilikuwa kina umuhimu kwa sababu ya kumpa uhuru machinga aweze kufanya ambacho kingeweza kutolewa hata kihalmashauri, lakini tuzungumzie hiki ambacho kilishatoka tayari, yani ikaamua kiwe ni nationwide.
Ni kama vile sasa hivi akipewe kipaumbele, sio?
Ya kwa sehemu. Sasa inawezekana kuna utaratibu mwingine unataka uandaliwe, hilo nashindwa kulielezea sana, lakini kilikuwa kina umuhimu, na sasa unaona kama hakizungumzwi na kama hakijatolewa, kwa hiyo mamlaka husika zitaweza kuwa na majibu sahihi sana.
Turejee huku kwenye haya maeneo yanayotajwa kuwa ni rafiki, ambayo ndiyo maelekezo kwamba yapangwe maeneo rafiki ambayo yataweza kuwasaidia hawa watu. Tuangalie mfano mzuri tu hapa Njombe. Kumewekwa maeneo kama ya soko la Joshoni kule, lakini pia kuna lile soko la machinjio kule chini. Ukiyatazama yale maeneo na hawa tunaowaita wamachinga, unatafsiri nini?
Ndo hapo mimi narudi kwa watafsiri wa maono.
Unajua ni lazima unapowatoa watu sehemu fulani kwamba hawa wakafanye wakakae sehemu fulani, ni lazima uangalie nature ya biashara yao. Kwamba sasa nature lazima itakuwa tupate muda. Ndio kwa ili zoezi lilikuwa sio la haraka hivyo. Lilikuwa ni zoezi la taratibu ili tupate matokeo mazuri. Kwamba kwanza tupate idadi yao na aina ya biashara zao wanazozifanya. Kwa sababu wametofautiana. Wapo wabangili, wapo nini, wapo mamalishe, ndio kwamba wote wamekuwa grouped kwenye kundi la machinga. Sasa unapomtoa mamalishe aliyekuwa stendi, unampeleka soko la kwa hapa Njombe, unampeleka soko la wapi kule la ni machinjio kule wapi kule Mpechi, unampeleka kule.
Kule machinjio kama hivi. Okay. Naam.
Kule ni kwenye makazi ya watu. Watu vyakula wanakula nyumbani. Kwa unapompeleka mamalishe kule unamuonea. Hapo sasa tunakuja kwa wenzetu wa mipango miji. Mmewa identify hawa machinga, kuwatambua na kazi zao. Halafu baada hapo muwapangie maeneo accordingly. Kwamba wewe mamalishe sasa tunakutoa hapa tunakupeleka pale stand, tumeandaa eneo pale stand, stand mpya. Pale mtafanya kazi, wapo wasafiri. Wewe muuza sabuni na nini, wasafiri mara chache sana kununua sabuni. Wewe sasa hata kwenda kwenye ile soko la Kihesa sokoni, nani machinjio, utauza kwa sababu sabuni najua ni mahitaji madogo madogo yetu nyumbani, atakuja atanunua. Sijui socks nini watanunua. Lakini wa chakula wewe tunakuandalia eneo stendi. Haya, ninyi wa vyombo vya mziki, ninyi eneo hili, ninyi wale wa kurusha nguo, wale wanarusha nguo zile wanauza kwa kurusha, ninyi mkae hapa sehemu kwa wapita njia. Eneo lenu ni hili hapa rafiki, watu hii njia wanapita, watu watapita, watasimama, watanunua. Kwa hiyo ilitakiwa kukaa chini kwanza kuwatambua hawa machinga, kila mmoja na kazi yake anayoifanya. Halafu kutambua maeneo gani rafiki kwa biashara hizi ambazo tumeshazi identify kutoka kwa machinga. Halafu ndivyo tuwapange accordingly. Hicho ndio kilitakiwa kifanyike.
Sawa sawa, ungepewa nafasi sasa hivi ya kuwapanga machinga. Ukiangalia jiografia ya Njombe jinsi ilivyo, nini kitu cha kwanza ambacho unadhani cha muhimu zaidi kingefanyika ili kuhakikisha kwamba hakuwepo na hii bugdha ambayo sasa hivi ipo?
Kubwa ndio hili ambalo nimelisema. Yaani ningepata nafasi, ningepita kwenye huu mchakato ambao nausema, pasipo hata kwa disturb, hamieni kule, kwanza ni identify zile kazi zao wanazozifanya. Halafu tukae chini critically, wataalamu, tusome mji wetu geographically, wapi watu wanatokea, wapi ni rafiki watu fulani kukaa, wapi ni huku. Kwa sababu maeneo tunayo, serikali ina maeneo na ina maeneo, ardhi yote ni ya serikali, na kuna sehemu nyingine ina uwezo wa kutumia nguvu kwamba jamani, wewe eneo hili umekuwa nalo kubwa sana, hebu kwa sasa wacha tuwaweke hawa, kwa sababu machinga sio permanent business, ni biashara tu ya mpito. Maana imewekwa kwenye kundi kwamba ni biashara isiyo rasmi, kwamba ni mtu tunaweza kaamua kuanza leo, kesho kaamua kuacha, akishapata sehemu nani anaacha. Ndio maana sasa lina ongezeko kubwa sana la vijana ambao wamejiajiri huko, ambao wamekosa ajira. Hawa vijana wakipata ajira wanaachana na umachinga. Kwa naona hii sio nani rasmi, ni vitu temporary ambavyo serikali inao uwezo wa kufanya lolote lile. Ukienda kwenye miji mingine kuna barabara wanazizuia kwa Jumamosi, kwa Jumapili, ambao tunajua kuna watu wengi, kwamba barabara hii hayatapita magari. Barabara hii ni machinga watafanya biashara Jumapili, watapanga vitu vyao hivi. Kwa hiyo hizo zote ilikuwa ni kukaa kuweza kudadavua vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wale wengine wauza mitumba wangewekwa tu sehemu kwamba wanaona kama ile eneo tulioweka hawauzi, wanauza kwa nadra sana. Jumapili ambapo unajua kuna watu wengi wanakuwa maeneo fulani wafanye biashara. Basi barabara hii Jumapili watamwaga biashara zao, watafanya biashara kwa Jumapili, na baada hapo inafungwa. Kwa hiyo tungepita kwenye muktadha kama huo.
Mtazamaji, tutarejea hivi punde, endelea kubaki hapa hapo. Hii ni Taarifa Africa TV na Njombe TV pia matangazo haya yanakufikia hapo ulipo. Mimi ni Dickson. Naam, hujambo na karibu tena, tunaendelea. Hii ni Taarifa Africa TV na Njombe TV. Unaweza ukaendelea kufuatilia huko na ukasubscribe hapo, bonyeza kile kialama cha kengele ili usipitwe na taarifa zozote zile ambazo zinawasili muda wowote na saa yoyote. Mimi ni Dickson, tafadhali karibu studio. Niko na mgeni wangu Johnson Eli Mgimba.
Karibu sana kwa mara nyingine. Na tuangalie sasa kwenye tukiwa tumesalia hapa mkoani Njombe. Kwanza mji wa Njombe ni mji ambao bado utakubaliana na mimi kwamba ni mji ambao unakuwa. Unadhani watu wa mipango miji wamechelewa haswa katika kupanga huu mji?
Kama ambavyo umesema ni mji ambao unakuwa, niongeze neno unakuwa kwa kasi. Bado hawajachelewa as long as serikali ndio mmiliki wa ardhi hii yoyote. Unajua inaweza ikabadili ardhi kwa muda wowote na kwa saa yoyote. Hata kama una hati yako. Bado wanayo nafasi. Bado wanayo nafasi ya kuweza kufanya hii arrangement mpya. Unajua ni lazima twende sasa hivi ndoto za Mheshimiwa Rais wetu ambaye yupo madarakani sasa ni kutamani miji yetu iwe ya kisasa, ambapo ndiko ukienda kwa duniani kote ndiko wenzetu ndivyo alivyo. Ukifika sehemu hiyo kwenye mji fulani unapotaka nataka nipate kitu cha useremala, lipo eneo ambalo hata mtoto atakwambia nenda sehemu fulani. Utafika kule utachagua uwezavyo, utapata kile kitu cha desire ambacho moyo wako unatamani. Lakini sasa hapa natolea mfano, tulikuwa na hawa mafundi seremala ambao utaona Joshoni pana mafundi seremala, ukienda stendi pale pana fundi seremala moja, Mji Mwema barabarani pale pana fundi seremala. Kwa hiyo mtu kuweza kuzunguka kwa hawa watu wote ili ukapate kile kitu ambacho moyo wako unapenda ni mpaka ukutane nacho kwa zari tu, kwamba bahati nzuri umekatiza Mji Mwema ndio ukakutana na hicho kitu. Lakini ukishakuwa na wazo nataka nipate meza ya kahawa, unajua hapa niende sehemu fulani nitaenda kuwakuta mafundi seremala kule. Kwa hiyo pale nitapita, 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 nitapata kile kitu ambacho nitakipenda. Kwa hiyo kuwa sehemu moja ya biashara fulani ni jambo jema na ni upangaji mzuri wa mji ambao nasema nafasi bado anayo, na ndio hali ambayo tunaenda nayo na ndio maono ambayo sasa Mheshimiwa Rais ameamua ayashushe kwa utekelezaji kwamba tufike kwenye hiyo hali na sisi.
Sawa sawa. Sasa turejee tukiwa hapa pa Njombe bado. Kuna lile eneo la soko kuu. Ni soko ambalo limepangika, liko vizuri kiukweli, na kwenye hili sita sita kutoa pongezi kwa serikali kwenye kulileta soko kubwa la namna hii. Lakini hebu tuangalie matumizi yake. Ni kama vile sasa machinga wametolewa na wameenda kujazwa pale ndani.
Yeah, actually kama ambavyo nilisema pale nyuma pale kwamba unajua machinga ni biashara za ni biashara temporary. Ni hizi zina mpito. Sasa jambo hili limetokea sasa kwa haraka haraka, sehemu pekee ya kuwakimbizia imekuwa ni pale. Ndio maana wametolewa wote, nendeni pale bila kujua idadi yao. Pale soko letu tulipangeje? Yaani kabla ya kuwaingiza machinga pale itakuwa imeshafanyika study kwamba hapa ndani ni machinga 100 nataka waingie. Kwa hiyo machinga 1 2 3 4 5, ishia hapo. Wote mkaingie sokoni. Ninyi 1 2 3 5, ninyi muende sehemu fulani. Sasa hiyo ilikuwa haijafanyika. Ili kuonekana machinga wote tuondoke hapa, twendeni pale sokoni, soko pale juu pale pana uwanda pale. Twende, beba meza yako peleka pale. Kufika pale kila machinga mwingine anajenga meza imeangalia juu, mwingine amejenga meza ametumia mabanzi, mwingine ametumia nini hizi marine. Kwa hiyo pamekuwa uhuru fulani ambao nafikiri ndo bado mchakato unaendelea.
Na kwa kiasi fulani sasa tunaona kama soko linapoteza muonekano, sio?
Ya, yani ukiangalia value ya soko na mtu akiingia pale sasa pamekosa muonekano, pamekosa ile value ya ile soko. Na ni wezi kati ya masoko mapya yaliyojengwa, moja ya soko ambalo kwa kweli limepata mapokeo ya linatumika kwa asilimia nyingi ni pamoja na soko la Njombe. Masoko mengine kidogo yamekuwa changamoto. Ukienda Dodoma masoko ya yale ya Job Ndugai imekuwa ni changamoto sana ya kufikia watu. Kwa Njombe tumejitahidi kulitumia soko ambayo sasa thamani ya pesa tunaiona iliyojengeka pale kwamba watu wanatumia, lakini sasa tumekosa kufanya arrangement na hasa hasa swala la machinga ambapo tuliamua tu machinga wote twendeni sokoni, kwa wakajazana pale kiasi kwamba ukiingia pale sasa, niseme tu neno gumu kidogo, lakini ndio ukweli. Sasa imekuwa ni kama ni takataka pale. Unajua mtu akishakaa huku mwingine ameangalia huku, lakini pale itakuwa papangwe kwanza. Vile vizimba vile viandaliwe, hata kama ni vya mbao basi mafundi seremala wetu waende wa design pale.
Viwekwe namba kabisa, 1, 2, 3. Ukiingia pale ndani unakuta kizimba chako kimeshatengenezwa, kimefanya nini na vitu kama hivyo. Lakini kutoa uhuru kila mtu akajijengee, kila mtu afanye nini na hami na biashara yake, amebeba benchi lake anapanda nao pale juu. Pamekosa thamani ya soko letu kidogo, imekuwa si njema sana.
Kuna maeneo kama haya ya stendi ya zamani, lakini vile vile kuna maeneo kama haya ya National Housing.
Ni swala ndo hilo, ndo mipango miji wanatakiwa ku pull up socks. Kwa sababu ni jambo halijaisha, ni jambo bado limekuwa, bado ni kidonda ambacho bado ni kibichi. Kwa hiyo bado kuna nguvu ya ziada inatakiwa ifanyike. Muda bado tunao. Kwa hiyo viongozi wetu hawa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, pamoja na majopo yao yote, viongozi wao wote wa chini, bado wanatakiwa ku brain up, kuongeza, kutafsiri zaidi, ili jambo hili liweze kufika mwafaka, kwa sababu bado ni kidonda ambacho bado kinafukuta kwa Watanzania.
Wewe ni mwanasiasa na hiki kinachoendelea sasa hivi, hizi purukushani kati ya machinga na migambo huko mtaani, unadhani kuna madhara yoyote kisiasa ukizingatia 2025 hivi karibuni tunaelekea kwenye uchaguzi?
Unajua jambo lolote unapotaka kufikia kwenye jambo jema, lazima huwa kuna maumivu. Sasa ukishakuwa kiongozi, unapotamani jambo fulani jema litokea, ambao unaliona kabisa ni jema linaenda kutokea, lakini kuna kipindi cha maumivu hapo lazima watu wapitie, ukaogopa kwa sababu kuna uchaguzi ukaacha, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo maana ya uongozi ni pamoja na kuingia hata mazingira magumu ili watu watoe waje waone, kumbe ndio tulikuwa tunapitishwa pale ili juu tutokeze hapa. Kwa hiyo najua kuna maumivu katika kulipitia hili zoezi, lakini halimaanishi kukuleta reflection kwenye chaguzi, kwa sababu lengo ni jema, lakini uelewa tunatofautiana. Kwa wapo wanaoelewa taratibu na wapo watakaoelewa, wapo watakaokuja kuelewa baada ya kuona matokeo. Kwa hiyo kikubwa, kama viongozi, mimi nawasisitiza waendelee kutumia busara, waendelee kuangalia utu tunapoendelea kulitekeleza hili, ili tutokeze pale ambapo rais wetu maono yake yapo, ambapo na imani tukitokeza tu watu wataona ewa, kumbe tulikuwa tunakuja hapa, na baada hapo hakutakuwa na shida kwenye chaguzi zetu.
Utekelezaji ndio huo sasa wa maagizo au maelekezo ya serikali unafanyika. Nini sasa unadhani machinga unapaswa kufanya kwa sasa hivi?
Machinga wanatakiwa kuunga mkono hili jambo linalofanyika ni jema. Waunge mkono maagizo ya serikali, wasamehe pale ambapo watafsiri wa maono wanapokosea. Pengine wanatumia nguvu zaidi kuliko kutumia uelewa, neno gumu kusema kutumia busara. Basi wasamehe, wao waangalie maono ya Mheshimiwa Rais ni yapi. Ndio maana nimekwambia kuna fundi seremala, una kistuli chako kizuri lakini umejificha nacho Mji Mwema. Mimi najaribu kupita kwa mafundi seremala hapa sioni. Natafuta kameza kangu ka kahawa. Nikipita hawa waliopanga hapa siwaoni, kumbe wewe umejificha nako Mji Mwema. Lakini kumbe mngekuwa wote kwenye senta moja ambayo sasa imeandaliwa, wanapelekwa wapi mafundi seremala? Kwenye eneo maalum waliopelekwa. Nikienda kule nitakuona na wewe. Kwa hiyo kuna manufaa kupangwa kwenye maeneo rafiki, ili biashara zetu, mtu ninapotaka kitu fulani najua naenda sehemu hii nitaenda kupata. Ninapotaka siku ile nataka nikapate sijui najua nikienda sehemu fulani machinga wapo pale wanaohusika na hivi nitapata. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa ya kuweza kuwapanga hawa watu kwenye maeneo rafiki. Lakini yale maeneo tujue kwa saizi itakuwa bado hayajazoeleka, lakini yatakuja kuzoeleka ndipo watakapoona wanauza zaidi kuliko hata walivyokuwa wanauza zaidi. Tukishapangwa na watu wakajua nataka kitu hiki, kwa sababu watu wapo, watu hawajafa. Wale watu waliokuwa wananunua ndio hawa hawa sasa watajua kwamba nikitaka hiki kitu si nilikuwa naenda kununua pale barabarani stendi ya zamani, kumbe saizi sio pale, saizi ni sokoni kule juu, au saizi ni sehemu fulani. Kwa hiyo watakuja tu watu. Ni kipindi cha mpito hiki saizi ndio mkimbizano huku na kule, lakini tukisha seto watu watakuja, watafuata zile huduma.
Na.
Na mtazamaji, tunakaribia kufikia tamati na asante kwa sababu umeendelea kutufuatilia tangu mwanzo na mpaka sasa hivi tunaelekea kufikia tamati ya kipindi chetu. Mimi nikushukuru kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia. Leo mgeni wangu ni Johnson Eli Mgimba. Huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na uchumi. Ndiye ambaye tumekuwa naye leo hapa tangu mwanzo na sasa hivi tunaelekea kufikia tamati. Hongera bwana, nimeambiwa pia sasa hivi umekuwa msemaji wa timu ya Njombe Mji.
Ya, kwa kweli nimepata huo uteuzi. Kwa kweli bado nimetekewa nao.
Okay. Kwa kuibiaibia tu Njombe Mji, kama ambavyo ilizoeleka zamani, tukaambiwa jina sasa limebadilishwa na sasa itaitwa Njombe FC.
Unajua vitu vile huwa vinakuwa ni mchakato. Kwa hiyo nadhani mchakato wake bado haujakamilika wa kubadili kwenda kuwa Njombe FC.
Okay.
Lakini kikubwa tulichotaka kukiweka ni kwamba hii timu yetu ya Njombe, hebu wote wanamkoa Njombe kwa jumla,
Na
tuwe sehemu yake.
ya kuinusuru.
Yaani iwe ni timu yetu ya mkoa.
Okay.
Kwa sababu kuna manufaa makubwa sana kwa kuwa na timu katika mkoa wetu inayoshiriki ligi kuu. Kwa sababu zile timu zinapokuja kucheza michezo yake hapa kuna manufaa mengi ambayo tunayapata.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kutokuwa na timu ligi kuu, tuna vitu tunavipoteza. Lakini kubwa zaidi vijana wetu wanakosa kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo kiasi kwamba Njombe FC ambayo ni Njombe mji itajikita kukuza vipawa vyetu, lakini kutangaza mkoa wetu wa Njombe, lakini kupata fursa pindi timu zinapokuja kucheza katika mkoa wetu.
Okay.
Kuna vitu ambavyo tutanufaika navyo.
Asante. Na mtazamaji, hapo tulikuwa tunajaribu kugusia tu kwa kiasi chake kuhusiana na wadhifa mpya ambao ndugu yetu ameweza kupata huko. Lakini kumbuka kubwa tulikuwa tukijadili suala la machinga na jinsi mchakato wa kuwapanga ambavyo unafanyika, kitu ambacho kimeonekana kidogo kuleta hali ya sintofahamu kiasi cha kufikia lawama ambazo mbalimbali zimekuwa zikitolewa na hawa machinga. Sasa tumekuwa tukiangalia namna gani ambavyo hawa watu wanaweza wakapangwa ili kuepusha hizi lawama ambazo baadaye pia zinaweza kuleta shida katika upande fulani. Lengo letu kumbuka ni moja tu, kuwaweka hawa watu wawe katika hali ya kuweza kupata faida wao, lakini hata upande wa serikali pia iendelee kupata yale mapato ambayo imekuwa ikikusanya kutoka kwao. Nitarejea hivi punde kabla ya kuhitimisha kipindi. Mimi ni Dickson, tafadhali endelea kubakia hapo.
Kampuni ya Ramika Safaris and Tours Limited iliyopo mkoa wa Njombe inayojishughulisha na utoaji wa huduma za tour operator and travel agency activities inayofuraha kukupa habari njema kuwa wanatoa huduma mbalimbali za kitalii katika mkoa wa Njombe na nyanda za juu kusini pamoja na Tanzania kwa ujumla. Miongoni mwa huduma zitolewazo ni pamoja na kufanya utalii wa ndani kwa kumfikisha mteja popote pale anapotaka kwenda kufanya utalii wa ndani na utalii wa nje, utalii wa kitamaduni na utalii wa kihistoria kwa gharama nafuu, bila kusahau watoto. Hii ikiwa ni pamoja na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, wanachuo, watumishi na wafanyakazi wa idara mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Njombe. Ofisi zipo Njombe mjini, mtaa wa Chaugingi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0758 41 12 72 au simu namba 0621 40 30 21. Nyote mnakaribishwa kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo ndani ya mkoa wa Njombe.
Njombe TV, Taarifa Africa TV, matangazo haya yanakufikia moja kwa moja hapo. Sahau kupita huko na ukasubscribe ili uweze kuendelea kupata taarifa mbalimbali, lakini vile vile matukio mbalimbali ambayo yanatokea kote nchini na dunia kwa ujumla. Mimi ni Dickson, tunaelekea kufikia hatamu ya kipindi chetu, na sasa hivi pengine kabla hatujafikia tamati, ndugu yangu Mgimba, tuangalie kule Kariakoo. Kulikuwa na msongamano mkubwa sana hapo awali, na kupitia sasa huu mchakato sasa hivi wa kuwapanga hawa machinga, ni kama vile population inakwenda kuondoka sasa. Kuna athari yoyote?
Hakuna athari. Athari inaweza ikaja labda mauzo kuongezeka, kwa sababu unajua pale ile population ilikuwa ina watu wa aina mbili, wanunuaji wa rejareja na wanunuaji wa bei za jumla. Sasa ukiangalia wale waliokuwa wamepanga panga zile za nje walizopanga panga chini wa machinga, wale walikuwa wakiuza rejareja, lakini maduka yaliyo mengi yalikuwa yamejikita sana pamoja na kuuza rejareja, lakini yalijikita sana kwenye kuuza Kwa jumla, ambako ndio msingi wa biashara, kwa sababu pale ndo Kariakoo, ndo pale ndo inahudumia Tanzania nzima. Kwa watu wote tunachukua mizigo yetu pale. Huku mikoani ni wachache sana walioweza ku advance kuagiza nje. Kwa hiyo kutolewa wale machinga waliokuwa wamepanga panga biashara ya pembeni hakujaathiri yale maduka. Wale watu wa jumla bado watafika, lakini bado wale watu wa rejareja ambao wana uwezo wao bado watafika kununua kwenye yale maduka. Na wale wenzangu na mimi ambao tulikuwa tunaenda pale tukataka vitu vya bei chini kidogo, tutaelekea kule ambako machinga wameelekezwa. Kwa hiyo unaona kwamba kila kitu kitajipanga tu, na population ile itapungua kwa kweli, kwa sababu itapungua, itaenda wapi? Ina kwamba nusu ya population itawafuata machinga walikoenda, maana kwa wanajipatia bidhaa kwa machinga kwa bei zetu za Kitanzania. Lakini wale ambao bado wanataka kununua bei zao za jumla, vitu vya jumla kwa bei ambazo zile za madukani, wataelekea Kariakoo. Kwa hiyo hakuna athari itakayotokea pale. Wale wataendelea kuuza na machinga kule walikoenda tutawafuata tu, tutaenda kununua bidhaa kule ambako wameelekezwa kwenda.
Naam, tuhitimishe na hili. Kwa mtizamo wako na katika uzoefu wako juu ya haya masuala ya kiuchumi, unadhani nini halmashauri zifanye ili kuhakikisha kwamba hili halileti tena hali kama hii hapo baadaye?
Kama ambavyo nimesema, ili jambo bado kidonda bado ni kibichi na hatujafika mwisho, bado kuna changamoto, kuna bado inaendelea. Kwa kikubwa tu ni kwamba wa pull up socks kuweza kuyaandaa haya maeneo. Tuna imani tukishatengemaa na baada hapo sasa na jamii ikaendene ikatumika wakati mwingine hata elimu pia. Unajua kile kitengo cha biashara pale kwenye halmashauri zetu kinatakiwa kisilale. Cha mipango miji, biashara, wale jamii hawatakiwi kulala kwa sasa. Wanatakiwa waungane, wafanye hizi kazi kwa pamoja. Kuna elimu inatakiwa, kuna upangaji unatokea. Kwa hiyo tunapopanga na elimu pia, watu watangaziwe, jamani, sasa hivi mji umepangwa hivi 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 hivi. Mtu akiingia Njombe apate ile pamphlets ambayo inamuongoza Njombe hii, ukifika huduma hizi utazipata huku, huduma hizi utazipata huku. Kwa hiyo iwe inajulikana. Pasipo hata kumuuliza mtu, mtu anaweza akapata sehemu akapata brochure ikamwelekeza mji ulivyopangwa. Kwa hiyo nadhani halmashauri zetu zinatakiwa ziongeze nguvu na ubunifu pamoja na budget pengine kwa sehemu, kwa sababu inabidi wa develop vipeperushi ili mji, maana tunataka mji uliopangika. Sasa mji ukishapangika ni rahisi kuuelezea, kwamba mtu anaweza kuuelezea. Lakini nikisoma hapa Njombe nimemaliza, sihitaji kumuuliza mtu, najua nikiwataka watu hawa nitawapata huku, nikitaka fundi seremala nitawapata huku, nikipata mafundi nini nitawapata sehemu fulani. Mji ukipangika unaelezekeka. Kwa hiyo kumbe waongeze nguvu, tuipange hii miji yetu, na baada ya hapo tuielezee kwa maana ya kuitangaza, watu wajue sasa kumbe mji wetu umekaa hivi, ili kuepusha hizi sintofahamu.
Asante sana ndugu yangu Johnson Eli Mgimba kwa kushiriki, ili kutakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu mengine kila siku.
Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji, tunafikia tamati.
Shukrani sana.
Mpaka hapo mimi sina la ziada. Tulikuwa na Johnson Eli Mgimba, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini vile vile ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Mpaka kufikia hapo ni tamati. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia tangu mwanzo na sasa hivi tunafikia tamati. Ni kutake pia ukutane na sisi katika vipindi vingine vijavyo, lakini usisahau kusubscribe, kulike, pia comment hapo, acha maoni yako hapo, sisi tutayapitia na kuhakikisha tuna kusomea hapa ndani. Mpaka kufikia hapo ni tamati. Asante, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.